Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kuna kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kukua na kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti hili la Uhuru ukweli daima pamoja na gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Risasi, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Mwanahalisi, gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wapya ambao wamekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kuna kikosi cha Yanga Sport Club na kuna vikosi hapa vya ingizo jipya ambavyo vimeweza kutolewa na gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari hii inasema watakuja kweli, ndani mtiti nje mtiti, Mkwasa Pawasa watoa neno, watakuja kweli, ndani mtiti nje mtiti, Mkwasa Pawasa watoa neno juu ya vikosi vya Simba na Yanga. Usajili ambao umeweza kufanyika katika dirisha kubwa hili la usajili la mwaka 2023-24, unaambiwa ni usajili mkubwa. Lakini pia je, hawa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, wachezaji ambao tunaona wasemaji wa vikosi vyote vya Simba na Yanga wameweza kuwapa majigambo makubwa kuwa wamesajili vyuma kweli kweli, na kinachosubiriwa sasa ni ile siku ya tarehe ya kipenga cha ligi kuu kuweza kuanza kuweza kuona yaliyomo yamo kwa hawa wachezaji ambao wameweza kutupiwa maneno mazuri ya majigambo kunako vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Robertino anapenda sana kutumia mfumo wa 4331, huku kocha Gamondi yeye akipenda kutumia mfumo wa 4231. Je, mfumo upi ambao wataweza kukliki kwa hivi vikosi, lakini pia kwa wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya vikosi hivi? Kuna kwa ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thank you zafika 9 ndani ya kikosi cha Simba, huku thank you katika kikosi cha Yanga Afrika zikiwa zimefika 5. Je, thank you katika vikosi hivi viwili zimekwisha kuisha au bado zinaendelea? Tuweze kusubiri kuona je, ni wachezaji gani ambao watacheza wataachwa na wachezaji gani ambao wataweza kuongezwa tena kunako vikosi hivi vya wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ehe, Robertino tena, ehe, Robertino tena ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Gazeti la Mwanaspoti linaandika nyota wapya Azam wanamoto, nyota wapya Azam FC wanamoto waonesha viwango vikubwa huko katika pre-season ambako wameweza kuweka kambi. Unaambiwa wanafunga, wanatoa assist, lakini pia wanakaba mpaka hewa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika rais ndo imeenda hiyo, rais ndo imeenda hiyo. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 6 na ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mechi ya kirafiki leo Jumapili, FC Basel kuweza kukutana na Benfica majira saa 11 za jioni, ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Onana, lakini pia wapo viongozi na pamoja wa Simba, lakini pia viongozi wa benki ya NBC, ya NMB, ambapo hapo jana Simba ilikuwa ikifanya makubaliano rasmi na uongozi wa NMB, na habari hii inasema Simba yatambulisha jezi mlimani Kilimanjaro. Simba kutambulisha jezi mlima Kilimanjaro, yaingia mkataba na NMB kuweza kuidhamini, lakini pia yafungua Simba akaunti kuweza kuwapa mashabiki wao nafasi ya kuweza kutumia hiyo akaunti ya Simba akaunti kuweka pesa, lakini pia kuweza kupata baadhi ya manufaa katika hiyo akaunti ambayo imeweza kufunguliwa hapo jana na NMB. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Yanga kushusha mashine mpya, Yanga Sport Club kushusha mashine mpya ni winga Shudu kutoka Marumo Gallants, huku Mkongomani Dijuma apewa mkono kwa heri. Yanga Sport Club kushusha mashine mpya, huku winga ni Shudu kutoka Marumo Gallants, huku winga Shabani Juma kupewa mkono kwa heri. Katika ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Al Hilal yatuma ofa kwa Mahrez. Al Hilal yatuma ofa kwa Mahrez kuhitaji huduma ya mchezaji huyo ndani ya kikosi chao cha Al Hilal katika msimu huu wa mwaka 2023-2024. Kuna kwa ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo kiongozi wa mashabiki Haji Mfikira, kiongozi kutokea pale kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia wapo baadhi ya viongozi wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa wapo katika jiji la Mwanza na ameweza kupiga picha na makombe kadhaa ambayo ameweza kutoa katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2022-2023. Na habari hii inasema uzinduzi wa wiki ya mwananchi wafana, uzinduzi wa wiki ya mwananchi wafana huko Mwanza. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga Sport Club yatambulisha beki mpya kutoka ASEC Mimosas. Yanga Sport Club yatambulisha beki mpya kutoka huko ASEC Mimosas. Unaambiwa ni beki ambaye ni beki bora, hata Simba waliweza kutuma ofa hiyo, lakini ameweza kutua pale kutoka kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Ali Shaban Kamwe afunguka kwamba bado hawajaweza kumaliza usajili, ndo kwanza wanaanza, bado wachezaji wengi ambao wataweza kutua hapo katika kikosi cha Yanga Afrika.
Hatima ya Mayele kunako kikosi cha Yanga Afrika itaacha majonzi kwa mashabiki wapenzi pamoja na wafuatiliaji wa timu ya Yanga Afrika. Hatima ya Mayele itaacha majonzi makubwa kunako mashabiki, lakini pia wapenzi na wanafamilia wa kikosi cha Yanga Afrika. Kunako kurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Alikiba aachia nyimbo mpya akimshirikisha Marioo. Alikiba aachia nyimbo mpya akiweza kumshirikisha Marioo. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tunaenda kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha CEO wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo kocha ambaye amekwisha kutambulishwa kuweza kukinoa kikosi cha Yanga Princess, na habari hii inasema Mzambia kocha mpya ndani ya kikosi cha Young Africa katika upande wa timu ya Yanga Princess. Mzambia ameweza kutambulishwa kama kocha mpya wa Yanga Princess ambaye ataenda kuinoa kikosi hicho cha wadada katika msimu huu wa mwaka 2023 24. Katika ukurasa 6 ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika jezi mpya za Simba kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro. Jezi mpya za Simba kuweza kuzinduliwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Pamba FC mali ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Pamba FC ni mali ya halmashauri ya jiji la Mwanza katika ukurasa 9 na ukurasa 23 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Machinga Sport, sasa naliangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba Sport Club, mchezaji Onana pamoja na viongozi wa benki ya NMB, ambapo hapo jana walikuwa wakizindua kadi maalum ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Simba Sport Club pamoja ni NMB, ambako wameweza kuingia pia mkataba na timu hiyo. Na habari hii inasema Simba Sport Club yaingia mkataba na NMB Bank, yapata mabilioni ya pesa kuweza kuisaidia Simba Sport Club kuweza kupata udhamini na benki hiyo. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba Day sasa ni Agosti 6. Simba Sport Club watangaza rasmi tarehe ya Simba Day, tamasha lao kubwa ambalo huwa likifanyika Agosti 8 na sasa hivi litafanyika Agosti 6 kutokana na mwingiliano wa ratiba ya mechi ya Ngao ya Jamii ambako Ngao ya Jamii itachezwa Agosti 10 na Simba wanahitaji kuweza kupata muda mchache wa kuweza kupumzika na kuweza kuruhusu wachezaji kufanya mazoezi ili kuweza kuhakikisha kwamba Agosti 10 wanaenda kupata ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Simba Sport la michezo Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wiki ya Mwananchi sasa yazinduliwa Mwanza. Wiki ya Mwananchi yazinduliwa rasmi katika jiji la Mwanza, na Taifa Stars yapewa neno kombe la dunia. Stars yapewa neno katika kombe la dunia. Ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sauti za busara papa bosi mpya. Sauti za busara papa pata bosi mpya, na Mwana FA abakia Fid Q kufanya mapiano. Mwana FA abariki Fid Q kuweza kufanya mapiano katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo sasa tunaenda kuliangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema jeshi la polisi lang'ang'aniwa, jeshi la polisi lang'ang'aniwa. Tume ya haki za jinai yafichua kasoro mfuko wa haki jinai, yashauri jeshi la polisi kuundwa upya. Rais Samia aagiza utendaji wake waweze kutazamwa kunako jeshi hilo la polisi. Katika ukurasa wa 21, ukurasa wa 6 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika hatutayumbishwa uwekezaji bandari, hatutayumbishwa na uwekezaji wa bandari. Ni kauli ya kiongozi mmoja wa CCM ambaye ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hawatayumbishwa kutokana na kelele za baadhi ya upinzani ambao wanapinga uwekezaji wa bandari na DP World. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kilio wanaoishi jirani na migodi, kilio vya tawala wale ambao wanaishi jirani na migodi wafunguka kuweza kuchafuliwa mazingira, lakini pia hewa chafu kuzunguka katika mazingira yao, huku maji baadhi ambayo yanaathirika na yanashuhudiwa kwamba yana sumu yakiweza kutiririshwa kuelekea katika vyanzo mbalimbali vya maji. Katika ukurasa wa 21, ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu sita kukithiri migogoro ya ndoa, sababu sita kuweza kukithiri katika migogoro ya ndoa. Wivu wa kimapenzi ni sababu kubwa ambayo imeweza kutajwa. Uchumi kuwa duni sababu ya pili ambayo imeweza kutajwa katika sababu hizo sita. Sababu zipi zingine? Kamata gazeti la Mwananchi kuweza kupata ukweli na undani wa taarifa hii ili na wewe usiweze kuingia katika migogoro hii sita ya ndoa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi nasema Mariam Mwakyambu aliyegeuka kangaroo kwa watoto njiti hospitalini. Mariam Kwangwabu aliyegeuka kangaroo kwa watoto njiti katika hospitali. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika saikolojia, umuhimu wa kuweza kuwa mnyenyekevu uelewa katika uhusiano. Je, ni muhimu gani wa kuwa mnyenyekevu katika uhusiano? Kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii, lakini pia madini ya kuwa mnyenyekevu ndani ya mahusiano yanayopata hapa, mpenzi mtazamaji wa Sanga TV. Katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Familia tamu chungu makazi ya mzazi mmoja. Familia tamu na chungu malezi ya mzazi mmoja. Je, ni malezi gani ambayo yule mtoto ambaye ameweza kulelewa na mzazi mmoja anayapitia? Lakini je, ni machungu gani ambayo anayapitia huyu mtu ambaye ameweza kulelewa na mzazi mmoja? Je, anaweza kawa baba au mama? Ni machungu gani ambayo anapitia? Lakini pia ni vitu gani ambavyo anavikosa kutoka kwa mzazi mmoja ambaye hayupo? Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika tusichongee KKA wafunguka, kumbuka kuwa nufaisha watu ambao hawajaweza kukutendea wema, lakini pia usilipe ubaya kwa wema. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mimi naliachia gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa hapa na mmoja wa maafisa wa serikali, na habari hii inasema ripoti ya haki jinai utendaji wa polisi wa mkera rais. Ripoti ya haki jinai utendaji wa polisi wa mkera rais. Utendaji wa polisi wa mkera rais. Kumradhi, utendaji wa polisi wa mkera rais, ataka jitihada iweze kuingazia, lakini pia yaweze kuchunguzwa yale yote ambayo yanashtakiwa, lakini pia zile fununu na dukuduku zote ambazo zipo katika jeshi la polisi. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika NSSF yatengeneza faida trilioni 100, trilioni 1.01 mwaka 2021/22, huku naibu waziri anusia ufisadi ujenzi wa shule, ataka uchunguzi uweze kufanyika. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika TCU yaonya madalali udahili wa vyuo. TCU Yaonya madalali katika udahili wa vyuo. Ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge la walipua polisi mbele ya waziri, bunge la walipua polisi mbele ya waziri, katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM yasema hakuna kurudi nyuma katika suala la bandari. CCM wasema na kuweza kutoa kauli hakuna kurudi nyuma katika suala hili la bandari. Kuhusu uwekezaji wasema wale ambao wanapiga kelele pasipo kuna hoja basi wanapoteza muda wao. Serikali inachoangalia yenyewe ni kuweza kuhakikisha wanapata faida, lakini pia wanaweza kuiletea Tanzania uchumi, na kuna watu ambao wanabishana kutokana na maslahi binafsi ambayo wanapata na kuweza kunufaika na ufanisi mdogo wa bandari ambao upo sasa hivi, na wanahofia kuweza kuona mkataba mpya DP World basi utaenda kuondoa kile kitu ambacho wameweza kukipata kunako bandari hiyo ambayo sasa hivi kuna baadhi ya mambo yapo chini ya kiwango. Tume yaibua madudu ya kutisha. Tume yaibua madudu ya kutisha. Ni tume gani lakini pia ni madudu gani? Kamata gazeti la Nipashe mtazamaji wa Sanga TV ili kuweza kujua taarifa hii kiundani zaidi. Yanga yashusha mashine mpya. Yanga yashusha mashine mpya katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashine mpya bwana, unaambia umeweza kushuka pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kama wewe ni mwananchi basi furahi, lakini pia kama wewe ni mwanamsimbazi furahi, kwa sababu kule tumeambiwa nako mambo ni moto ya usajili. Katika ukurasa mbalimbali za gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tunaliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, wao kikwambia sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Dr. Tulia Ackson, na habari hii inasema Dr. Tulia Ackson anasema hakuna nchi wala bandari inayouzwa. Dr. Tulia Ackson anasema hakuna nchi wala bandari ambayo inaweza kuuzwa wala kupigwa bei. Ataka wananchi kuweza kupuuza wapotoshaji ambao wameweza kuibuka na kuweza kutoa hoja ambazo hazina msingi kwa kuwakwamisha uwekezaji wa bandari. Lakini pia asema wanapotosha kwa makusudi, lakini wanajua fika kuwa ni mashirikiano ya kibiashara kati ya Tanzania na DP World. Awapa onyo kuweza kuhakikisha kwamba wanaacha huo uongo ili kuweza kuhakikisha kwamba mkataba huu unatimia na Tanzania inaweza kupata mapato na uchumi kuweza kuinuka. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika ripoti ya marekebisho taasisi ya haki jinai wawasilishwa. Ripoti ya marekebisho taasisi ya haki jinai yawasilishwa. Madisi na madedi ma-RC wanyoshewa vidole matumizi mabaya ya mamlaka. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Elimu ya watunuku tuzo washindi wa insha East Africa Community pamoja na SADC, huku Nemkin Hamrondi Juma wajia juu wanaochafua viongozi. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hizi zote ambazo nimeweza kuzisoma hapo zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia aitisha mageuzi chanya katika haki jinai. Samia aitisha mageuzi haki chanya katika haki jinai, ataka mabadiliko katika ukamataji wa watuhumiwa na upelelezi, huku aagiza taasisi za haki jinai kuweza kujitathmini. Katika ukurasa 3 na ukurasa 2 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lina ripoti ya anika matumizi mabaya ya madaraka, wamo wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na polisi, ndiyo ambayo ripoti hiyo imeweza kutoa matumizi mabaya ya madaraka. Kwa nini weze kutumia matumizi madaraka vibaya? Katika ukurasa 23, ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo inaandika Chongolo hakuna ubaya uwekezaji wa bandari. Chongolo afunguka hakuna ubaya katika uwekezaji wa bandari. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika JK ashukuru wanaoisaidia vita dhidi ya ukimwi. JKA asaidia washukuru wao ambao wanasaidia vita dhidi ya ukimwi. Katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo inaandika msanii aangiza uchunguzi polisi kuweza kusababisha kifo. Masauni aagiza uchunguzi polisi kusababishwa kwa kifo. Lakini pia habari nyingine inasema madaktari wapiga kambi kurekebisha ajali za mwili. Madaktari wapiga kambi kuweza kurekebisha ajali za mwili na wazuiwa mavazi wanaofanana na sare za majeshi, wazuiwa mavazi yanayofanana na sare za majeshi. Katika ukurasa 7 ni watu gani ambao wameweza kuzuiwa, lakini pia ni nani huyo ambaye ameweza kutoa hii kauli? Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Sanga TV, tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunalikamata gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kinana pamoja na Mpembewe, na habari hii inasema Kinana Mpembewe waunguruma Kibiti, Kinana na Mpembewe waunguruma Kibiti, utekelezaji wa miradi ya kimkakati jimboni hapo ili kuweza kuandika historia. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliopo nyuma ya matusi kwa viongozi kufichuliwa, waliopo nyuma ya matusi kwa viongozi kuweza kufichuliwa, na wasiri msiwasikilize wapinga porojo. Wasiri afunguka, msiweze kuwasikiliza wale wapiga porojo, asisitiza kwamba ni wale ambao wanapotosha kwa makusudi wakisema kuwa nchi inauzwa, lakini pia ataka serikali kuweza kutorudi nyuma katika uwekezaji wa bandari. Spika Tulia naye awataka wananchi kuweza kupuuza wapotoshaji ambao wanaweza kutoa maneno yao kimtandaoni, lakini pia asema serikali haitoweza kuuza nchi wala kuweza kuuza rasilimali za nchi ikiwemo bandari. Watumishi wa Shushawa wapewa elimu masuala ya rushwa na ukimwi. Watumishi SHUWASA wapewa elimu masuala ya rushwa pamoja na ukimwi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari anaandika mamlaka ya MDC na MA MRC yahojiwa marekebisho ya taasisi za haki jinai. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mtazamaji wa Sanga TV, nikukumbusha ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua mbele, lakini pia kuweza kujiendesha kwa kuweza kupata watazamaji wengi ambao wameweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kufanikisha habari zetu kuweza kutazamwa, lakini pia kuweza kupendwa na watu wengi na kuweza kufikiwa na watu wengi. Unayo nafasi ya kuweza kusaidia hilo jambo kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kutokea ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa, habari na update zote ambazo huwa tukiziweka hapa mara baada ya kuweza kuzipost. Lakini pia unao nafasi ya kuweza kushare, kucomment pamoja na kuonesha upendo kwa kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment habari zote ambazo huwa zikiweka katika mitandao yetu ya kijamii. Bwana, mpaka kufikia hapa, hii ndo tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa Kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini pia mimi naitwa Martin Sanga, Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya mamlaka. Asante na kwaheri, nikutakie siku njema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.